No, sura ya 4 mstari wa 32. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 32. Biblia inasema, na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mtu aliyesema kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Amen. Sura ya 5 mstari wa 12 inasema hivi. Sura ya 5 mstari wa 12 inasema, na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, nao wote walikuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani. Na katika wote wengine hapana mmoja aliyethubutu kuambatana nao, ila watu waliwaadhimisha. Walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, na wengi wanaume na wanawake. Hata ikawa katika njia kuu kutoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija angawa kivuli chake kiwaangukie mmoja wao. Nayo makutano ya watu wa mji iliyoko kando kando ya Yerusalemu wakakutanika wakileta wagonjwa nao walioudhiwa na pepo wachafu, nao wote wakaponywa. Bwana Yesu apewe sifa. Nimesoma maandiko haya ambayo ni msingi wa kanisa la kwanza baada ya Yesu Kristo kupaa. Ilipotimia siku ya Pentekoste, siku ya 50, wakavuviwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kuhubiri Injili. Watu wakaanza kuwadhihaki, lakini baadaye wakaamini, wakaokoka. Lakini katika kuamini kwao, wengine walipelekwa kwenye masinagogi wakateswa, wengine wakapelekwa kwenye mabaraza ya wazee wakashtakiwa. Kitu ninachotaka kuzungumza hapa bado na kazia uamsho. Amen. Huu ni uamsho wa kanisa la kwanza ambalo tukiangalia kwenye hii sura ya 4, hawa watu walikuwa na nia moja na roho moja, walikuwa ni watu ambao wameshikamana kwa kila kitu. Hapakuwa na matabaka. Na hata Anania na Safira alipojaribu kuingiza matabaka ndani ya kanisa, Mungu aliweza kuwaumbua wakafa. Kanisa ambalo linahitaji uamsho lazima likubali kwamba litapita kwenye changamoto. Changamoto ya kushtakiwa, changamoto ya kupingwa, changamoto ya kila aina. Lakini katika yote Mungu amelipa kanisa lake ushindi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa sisi kama Calvary katika mwaka wa 2025 tumetembea kwa miaka mingi, tunamshukuru Mungu kwa pale ambapo ameweza kutufikisha, amekuwa Ebeneza kwetu, maana wako wengi ambao yamkini walikuwa wanatarajia kufika kama sisi tulivyofika, lakini hawakujaliwa, ila sisi Mungu ametujalia tumeweza kufika. Paulo anasema si kwamba nimekwisha kufika. Sasa ni mwaka mwingine ambao tunatamani angalau Mungu atusaidie tuwe katika viwango vingine vya utukufu mwingine. Lakini kitu pekee ambacho kitakachotusaidia ni kuhakikisha kwamba tunakuwa katika msingi wa kuwa katika jamii moja. Amen.
Amen.
Tuwe wamoja. Amen. Kwa sababu kitu pekee adui anachokitumia katika nyanja siku hizi ni kuhakikisha kwamba analitawanya kanisa lake, watu wasielewane, watu wasisikilizane, watu wasipendane, watu wawe na sababu. Amen.
Amen.
Na kama nilivyozungumza wakati nimefundisha hili somo Jumanne ile, ni kwamba shetani sasa hivi ana mbinu nyingi sana za kuweza kulifuatilia kanisa na kulipiga. Amen.
Amen.
Na nguvu kubwa sasa hivi shetani ameiwekeza katika mfumo wa maneno maneno. Nikatoa mifano miwili kwenye ibada zilizopita kwamba ilikuwa shetani ameachilia roho fulani ya kutaka kunifanya kwamba nione kila mtu hafai, lakini nikaishinda. Matokeo yake akageuza sasa, akaipiga, sijajua kwa washirika inaendaje, lakini nikawaambia hii game ni ya kwenu sasa. Amen. Kuto kumsikiliza mchungaji wenu, kuto kusikiliza ushauri wake ili aendelee kuwapiga. Kwangu mimi nikasema kwamba mimi nimeshinda. Amen. Sasa ni kwako wewe kuamini kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, ushauri wake naweza kutendea kazi na ukanifaa, au ukapuuzia ukawa na maushauri mengine. Hiyo ni ya kwako mwenyewe, unajua mwenyewe. Mungu ausaidie sana. Lakini hapo hapo shetani ameingiza kitu kwamba kuhakikisha kwamba sisi kwa sisi tunakuwa na roho za masengenyo, kusengenyana sisi kwa sisi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii ndio roho ambayo unakuta kwamba inatenda kazi. Watu wengi wanarudi nyuma kwa sababu ya maneno maneno. Bwana asifiwe. Haleluya. Kikao chetu kina baraka, ni ishara nzuri. Mpige Bwana Yesu makofi. Amen. Kwa hiyo kama tunataka uamsho, kama tunataka tuwe na uamsho, lazima turudi katika msingi wa kanisa la kwanza ambalo hawa watu walikuwa wana nia moja. Wanapoamua kufanya jambo walikuwa wanafanya kwa pamoja, hapakuwa na makundi. Na ndio maana mstari wa 12 sura ya 5 anasema kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara. Kanisa ambalo lina masengenyo halina ishara. Amen. Wengi ni mashahidi. Fuatilia makanisa ambayo yana masengenyo sengenyo, yana maneno maneno, yamebaki kuitwa makanisa lakini yamekufa. Hasa na sisi shetani anataka atupeleke wapi? Huko. Tukataeni. Amen. Sema tunataka uamsho. Sema kwa sauti, tunataka uamsho. Tunataka uamsho Makanya. Tunataka uamsho Tanzania. Tunataka uamsho duniani. Sema kwa kumaanisha basi. Haleluya. Mbona una wasiwasi na uamsho wako? Amen. Katika swala la uamsho nimesema kuna mambo mengi yanaweza kujitokeza. Walishtakiwa, walipelekwa kwenye mabaraza ya wazee, lakini Mungu aliwashindia. Walichapwa mijeledi, lakini Mungu aliwashindia. Katika uamsho kuna mambo yatajitokeza, lakini katika mambo yote hayo Mungu atatupa kushinda, tena zaidi ya kushinda. Sema amen. Haleluya. Kwa pamoja, kwa pamoja. Kwa neno hili niseme kikao kimefunguliwa. Nimkaribishe katibu kwa ajili ya, kama kuna spika anapeleka nje, jamani zimeni.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kikao chetu kimekwisha kufunguliwa kwa neno la ufunguzi tulilosikia kwa mchungaji, na kwa sababu kimeshafunguliwa, basi ninapata kibali cha kusoma ajenda.